Kiufupi, sisi kama mawakili wa utetezi, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia mahakama katika kufikia haki kwa kuwasaidia na kuwatetea wateja wetu na kuwaongoza katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki ya kusikilizwa vizuri mwanzo mpaka mwisho, jambo ambalo tumelifanya kwa umakini mkubwa mwanzo mpaka mwisho. Na kwa namna moja au nyingine, sasa baada ya kwamba tumeshafanya kazi yetu, tunaiachia sasa mahakama iweze kuamua kadiri ya pande zote mbili zilivyokuwa zimesikiliza kesi hii, upande wa jamhuri na upande wa utetezi. Lakini kwa ujumla kila mmoja alipata nafasi nzuri ya kujitetea, nafasi nzuri ya kuwakilishwa, na tunaamini mwishoni haki itapatikana.
Leo majumuisho ya mwisho ya mahakama yalifanyika ambapo Mheshimiwa Jaji Siyani aliwapitisha wazee wa mahakama maeneo yote ya ushahidi na kuwataka waeleze wameonaje ushahidi. Kwa hiyo hiyo hatua walifanya na wakatoa maoni yao. Sasa kimsingi wazee pamoja na mawakili wote wa utetezi pamoja na mawakili wa serikali, yani waendesha mashtaka, tumeshamaliza jukumu letu la kuisaidia mahakama katika kufikia haki. Hivyo sasa kesi hii imepangwa kwa ajili ya hukumu mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021, ambapo ndio utakuwa mwisho wa kesi, na mategemeo yetu kwamba mahakama itatenda haki.